Subscribe Miujiza TV.
Yo, ibana mambo vipi? Inakuwaje mtazamaji wa Miujiza TV? Asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV. Asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV. Mwenetwe, tupo Mtoni Kijichi na lengo ni moja tu kwamba kuja kuonana na mwalimu lakini pia ni bondia na mjomba wa Juma Choki ama ukipenda unamuita champion. Nadhani ikumbuke kwamba leo ndio siku ya knockout ya mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo watu bwana wanachuana na kupimana ubavu, na mtaalamu wetu bwana mwenetu Juma Choki leo bwana anachuana na Mani Kandani, bondia kutoka India. Pembeni tupo na mjomba wa Juma Choki, lakini pia niweza nikasema ni mwalimu. Yes brother, mambo vipi?
Sisi safi tu kiongozi.
Inakuwaje mzee?
Safi kabisa kiongozi. Fresh.
Wewe ni mjomba wa Juma Choki na leo ndo siku ya Juma Choki anakiwasha na Mani Kandani kutoka India. Neno lako ni lipi kwanza, au mtazamo wako ni upi kwa unavyomjua wewe Juma Choki?
Mtazamo wangu mzuri ninapomwangalia Juma Choki, najua leo ushindi upo kama kawaida na sijui kama atamaliza jamaa mwenyewe, maana Juma Choki ali training nikanifuata mimi mwenyewe, mjomba wake lazima nifuate kwa mjomba wake. Mjomba, mimi na mechi ngumu, nikamwambia haina shida, tukakaa chini kidogo tukafanya kazi kwa ajili muda mwingine nikamwacha kocha mmoja aitwa Badi, kabla nenda kafanya kile, haina wasiwasi tena wasiwasi wote. Yaani leo kama mtu anakuja na suti zake, anakuja na watoto wake, aje kuna burudani, na hiyo knockout ya mama leo tunaipata vizuri tu, hawezi kumaliza hoja.
Juma Choki ni moja kati ya vijana ambao wana consistency nzuri sana kwenye swala zima la boxing, kwa maana mara nyingi amekuwa akipambana na akishinda. Kwanza kwa hilo ni hongera sana. Na siri kubwa ni ipi kama mjomba, lakini pia kama coach na bondia pia wewe, siri kubwa ni ipi ambayo Juma Choki anakuwa nayo mpaka anakuwa na hiyo consistency ya ushindi mara kwa mara?
Siri kubwa ni nidhamu, shaelewa. Maana Juma Choki nidhamu, kama mimi mwenyewe nipo zamani nipo bondia, napenda sana nidhamu, kumsikiza mwalimu na mwalimu anavyoongea na nakifanyia kazi. Kwa Juma Choki vile vile ana nidhamu hiyo, na naifuata mimi mwenyewe. Na akija kwa na mechi yake namwambia njoo mjomba, tunakaa chini tunafanya kazi na anaandisha nidhamu, na kile nikimuelekeza vile na anafuata vile vile. Hana ile kwa mkali wala ni bondia la kwanza kabisa kuwa na nidhamu na mwalimu wake akimwambia akifanya hivyo basi anafanya vizuri.
Yaani ana ujuaji, maana yake wengine wana ile ujuaji, kwa hiyo yule kijana ana ujuaji fulani hivi.
Yule kujua yeye kufanya kujua, mimi ndio nishakuwa bondia kujua yule ana.
International
Ana kabisa yule kwa nidhamu hiyo ana. Yaani popote hata kumuita hata sema yule mdogo wake au mkubwa wake akimuita nidhamu za mimi nishakuwa hivi yule ana. Yaani kwa hilo mimi nashukuru Mungu hilo kitu iko hana ndio afuate hivyo na kuwa afaa vizuri.
Last time tulizungumza na Juma Choki kuhusiana na safari yake nzima sasa ya boxing. Alikutaja na akasema bwana, mimi mjomba wangu Zunga namshukuru sana, ndo mtu ambaye alioniona amenielewa na alionipa, alinifungulia milango kwa maana kunifundisha na kunihamasisha na kunitengeneza, kuniaminisha. Nataka na wewe tushare kidogo hiyo situation ama hiyo story ilikuwaje for the first time mpaka ukaona wa Juma Choki anaweza akaja kuwa champion mzuri, na uliona nini kutoka kwake?
Na sasa maana Juma Choki kalelewa upande wa kwangu mimi Kikeni, shelewa na kipindi hiko Juma Choki kweli mimi katika watoto wa kaka zangu wa dada zangu hapo sina mtoto wa kiume kwa kaka zangu. Kwa hiyo dadangu ndipo huyu mtoto wa kiume, kwa mimi mwenyewe kuna michezo hii ndipo nikasema huu mchezo inabidi nimwachie mjomba huyu. Kwa nikaanza kumfundisha mwenyewe kwa kipindi fulani hapo hataki kucheza mpira. Nikamwambia haiwezekani. Ndipo nimeenda naye mpaka kuna kipindi mama yake mwenyewe alinikunja mimi, akamwambia bwana unataka kuniharibia mwanangu. Nikamwambia kuharibiwa haiwezi kuharibiwa, kusoma anasoma na mchezo atacheza. Kwa hiyo mimi kuna muda mwingine nikamtoa kwa chumbani kwake pokaa, nikalala naye mimi. Nikamwambia mjomba, lazima wewe utacheza ngumi tu. Mjomba kweli wewe utacheza ngumi, kwa mpira utacheza na ngumi utacheza. Kwa hiyo mimi nikaanza kumfundisha kidogo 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 kidogo, namwacha aenda shule, akirudi mchana namchukua naenda naye bondeni, nakimbia naye nampisha padi hivyo hivyo. Muda mwingine kwa sasa hapo kama kuna kipindi hapo kama hataki. Kuna hapo hataki, kuna marafiki zake fulani hapo na kina mapacha hapo hapa hapa. Sasa mimi nikakamata wale nikamwambia mjomba njooni kwanza hapa. Tufanyeni mazoezi kitu fulani. Tukacheza mambo ya ngumi, sasa yule wale ni masweba yake akarudi tena kwangu mimi. Tukaanza kucheza ngumi, tukaendelea kumfundisha mambo ya ngumi, nikamfundisha mazoezi, nikamfundisha mazoezi, akakubali, akakaa mwenyewe kizaa kichwani kwake ikamkubali mambo ya ngumi. Nikamchukua hapa nikampeleka Temeke. Temeke kuna gym moja hivi la amateur, nikampeleka pale, akacheza pale ngumi za amateur kama mechi mbili tatu, timu ya taifa ikamuona, wakavuta timu ya taifa, ukawa timu ya taifa. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, timu ya taifa iliondoka wachezaji wawili tu, kuna Semani Kidunda na Swanga, wakaondoka nje, wao wakawaacha. Waacha ile timu ya JKT pale, akamwambia bwana Zunga mwachie mjomba wako akae hapa hapa. Nikamwambia poa, nikamwambia mjomba cheza ngumi hapo hapo, endelea kucheza. Akacheza kidogo, akamwambia mjomba mimi sitaki kucheza amateur, nataka pro. Nikamchukua nikampeleka kwa kocha mmoja Wa Manzese Chala anaitwa. Nikampeka kafanya sana mazoezi kule, kacheza ngumi zake kule, akaanza kuonekana kule na kina Spadia, akaanza safari yake ndio kaanza hapo mpaka sasa hivi yupo hivyo.
Kama mama sasa kipindi hicho anaona, unajua mara nyingi wazazi wanakuwa, especially wazazi wa kike, mara nyingi wanakuwa kuna baadhi ya michezo hasa michezo ya hatari kwa watoto wao inakuwa ni vigumu kuisupport moja kwa moja. Sasa hivi mama anazungumza nini kumuona mwanae kama hivyo anashindana, anapambana na nini, fedha pia inaingia na vitu kama hivyo, mama neno lake ni lipi sasa?
Mama sasa hivi neno lake ni zuri. Maana anasikia wakati akicheza ngumi ambaye lazima umkumbuke mjomba wako Zunga na usitaki kumwacha Zunga. Hata mwanawe kama Zunga ukiakiniu umlee. Maana Zunga ndo wa kufanyisha kila kitu kwa kusimama hapo. Maana alienda kushindania pikipiki, alipata pikipiki. Sasa leo mpaka sasa hivi mamake sasa hivi naye anashikia kideti na mpaka sasa hivi akicheza mwenyewe mwanae anatulia kwenye nini TV anamwangalia. Anamwangalia sasa hivi anampa support mwanawe.
Sawa, sasa kama bondia pia mnapohitaji kupambana na mpinzani, kitu gani ambacho mnakiangalia kwanza kabla ya pambano? Kwa mfano kama leo Juma Choki anapambana na Mani Kandani kutoka India, nini kama nyinyi kama mabondia ama wewe ni mwalimu, kipi ambacho mnakiangalia kwa yule opponent ili kujua ninyi mnajiandaa na nini kwenye huo mchezo?
Kwa hiyo tunamwangalia yule jamaa uchezaji wake. Lazima tumwangalie kwenye rekodi, tumwangalie uchezaji wake anacheza vipi. Chelewa tukimwona kama mtu akuforce mbele anaenda mbele, basi sisi tunamtrain huku tunakupa mtu wa kutembea. Inabidi tunaambia anapiga na kutembea, usitaki kusimama. Hata kama mtu nani dada anakuwa na nguvu. Lakini kama mtu mwingine anatembea, kwa sisi vitu tunamforce wewe huyu anatumia ngumi fulani. Kwa sababu hapo tukikataa ile ngumi tuingie ndani tupige, ushaelewa, tumbane. Sitaki kumwacha mbali, tukimwacha mbali atatupiga. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukimfanyia mazoezi kama hayo, hawezi kutusumbua.
Miongoni mwa mabondia ambao waliwahi kupita kuna Jafet Kaseba na kuna Seba. Yes. Sometimes kulikuwa na mashindano kwenye ukumbi wa DDC huko Magomeni, kuna watu walikuwa wanaamini kwamba kwenye ngumi kuna uchawi. Kama bondia, kama mwalimu pia, kama mkongwe, lakini pia kama mdau wa ngumi. Je, kwenye ngumi kuna uchawi pia unachangia kidogo?
Uchawi mimi naona hamna, uchawi ni mazoezi tu. Yaani ukifanya mazoezi vizuri na kujiandaa vizuri basi utashinda. Hata mtu akisema uchawi wake vipi, lakini moja ukifanya mazoezi hamna lolote.
Ngumi inaingia tu.
Ngumi inaingia tu, ndio unapigwa vizuri tu. Yaani ukisema leo mwingine ndo akwambia tu. Ile ni kama kisingizio tu, lazima nishapigwa, lazima niongope bwana, nimeona maluweluwe, lakini hamna lolote. Ngumi zile zile, akiwa mazoezi tu, uchawi mazoezi. Ukifanya mazoezi vizuri, ukijiandaa vizuri, basi unacheza vizuri na unashinda.
Sawa. Sasa neno la mwisho kwa mjomba wako Juma Ramadhani Choki, naamini pia ataiona interview, nini cha kumwambia ili hata baadaye anapoingia kwenye pambano aone yes, mjomba alizungumza na kuna neno kaniambia. Karibu.
Mimi cha kumwambia mjomba wangu leo mechi ya leo, kwanza akienda kucheza kwenye ringi atulie, asiwe na papara, asikize makelele atupa, wala asiwe na pressure. Yaani anacheza, mwangalie mpinzani wake anacheza vipi, sheria anatumia ngumi gani, kwa hapo baadaye yaani asiwe na pressure yoyote. Na mimi mwenyewe kwanza namwambia, nishamwambia akitoka kina kwenye ringi lazima kwanza tukutane mimi na yeye, tuongee, tukae chini, tunafanya vipi, yaani utulivu tu, kwa yaani ushindi upo. Na kwa knockout hawezi kumaliza jamaa.
Kijana ambaye sasa hivi anakutazama na anapenda kucheza boxing, anatamani sasa kukufikia na wewe ili kuna apate na yeye kama training na nini. Je, kuna utaratibu wowote ama kuna dojo lolote? Mnaita dojo, mnaita nini?
Hilo hilo dojo hilo hilo.
Dojo lipo dojo ambalo mnawakaribisha vijana?
Dojo lipo Kijichi hapa, tunawakaribisha vijana. Ukifika Kijichi pale kuuliza bwana nataka kwa mjomba Rasi au kwa kina Chopa, utaipata dojo. Watu kibao tu hapo, mabondia wakubwa kina Skangaga au Ngome hao. Wapo mabondia wakubwa wakubwa kina Ismail Gele ya tano wanakuja kwa mazoezi huku huku. Wapo wachungu mzima tu, ukija hapo utapata vitu na utaendeleza unakuwa vizuri. Maana kuna makocha kibao, kuna mjomba Rasi, kuna da Mohamed, Dula Box anaitwa, wote wapo hapo na sisi mimi mwenyewe nitakuwepo, basi mtakuwa vizuri tu.
Utaratibu upoje? Labda utaratibu upoje kwa kijana ambaye anahitaji kujiunga sasa ama kuwa chini yenu ama kupata mafunzo kutoka kwenu, kama kuna utaratibu wote labda wa kifedha na nini na nini, au mnawapokea and then baada ya hapo ndo mnawapa huo utaratibu?
Sisi hapo utaratibu wetu bwana upo, yani kama unapotoka sasa uje na barua ya serikali yako ya mtaa ya mwenyekiti wako, inabidi ujue unatokea wapi. Sherehe bwana, alafu pale kuna mikataba unaingia ni kama mtoto wa jimu pale. Sherehe maana kuna wengine unaweza kuwafundisha alafu dakika mbili unasikia kapita kaondoka. Alafu unakuta jimu lingine kwa pale unakupa kama una mkataba wetu. Sherehe bwana, mimi nipo hapa na hapa na unataka kucheza mechi kwenye ringi basi tunaingia mkataba pale, unakuwa mchezaji wa pale, tunakufundisha pale, na ukipata mechi lazima unaambia bwana, mimi niongee na viongozi wangu fulani, ndio hivyo.
Asante sana mjomba.
Haya, asante sana.
Naam, tulikuwa na mjomba wa Juma Choki, bondia champion, bondia kijana, bondia ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye mapambano yake. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa mafanikio mema katika kazi yake. Na tupo Mtoni Kijichi na leo ndo siku ya knockout ya mama kama nilivyokuambia. Usikose kuona namna gani ambavyo watu wanachuana na huyu bondia bwana anichuana na Juma Choki, anatoka India, anaitwa Mani Kandani. Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikutake tu uendelee kuenjoy Miujiza TV. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok @miujiza TV. Mimi ni Keki_Miujiza kwenye Instagram, nyuma kamera nipo na Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation, lakini pia binti Kitoi Ali, yes, kamera woman napenda kumuita. Kwa hivyo nikwambie kutakia siku njema, bye bye.
Subscribe Miujiza TV.